Malalamiko yalikuwa yameenda serikalini yakiongozwa na mzee wetu Akilimali ni kwamba wanachama wa Yanga tuliofanya uchaguzi tarehe 11 mwezi wa 6 2016 haukuwa halali. Maanake nini? Kwamba kuna kadi ambazo za posta hazikuwa halali, kitu ambacho sio sahihi. Kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu vikao tulikubaliana uchaguzi ule utatumia kadi zote mbili. Lakini mzee Akilimali katika uchaguzi ule alisubutu na kaandika barua kabisa kwenye vyombo vya serikali kwamba uchaguzi ufanyike kwa kadi zote mbili. Lakini pia mzee Akilimali nikiwa naye mimi katika kampeni za kuhakikisha kwamba mwenyekiti wa klabu ya Yanga na makamu wake Clement Sanga tunafanyia kampeni kupita kwenye matawi yote. Akilimali ndo alikuwa kampeni manager, akinadi na akisisitiza kwamba kadi zinaenda kutumika ni kadi mbili. Leo hii mzee wetu anageuka anasema kadi zilizotumika si sahihi. Klabu ya Yanga hatuwezi kuacha mchakato wa mabadiliko eti kwa sababu kuna taarifa ya kiongozi mkuu mmoja amejiuzuru. Nikupeni mfano, ndugu zetu wa Simba wameenda kwenye mabadiliko, tuna mchakato mzito mzito. Mwenyekiti wao wa klabu Aveva yuko wapi? Kaburu yuko wapi? Simba hawajaenda kwenye mabadiliko? Jamani, kuna vitu ambavyo kusema kweli kuna hoja nyepesi, lakini kubwa niwaambie. Okay, tunasema mwenyekiti amejiuzuru, sawa, lakini klabu ya Yanga ile utaratibu wake. Yule alichaguliwa na mkutano mkuu wa uchaguzi, ameandika barua kamati ya utendaji ambayo inakasimu mamlaka ya mkutano mkuu. Kamati ya utendaji ilikataa kujiuzuru kwake, haikuridhishwa. Kwa maana hiyo, wenye uwezo wa kubariki jambo lolote kwa mujibu wa katiba ni mkutano mkuu. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna mtu anasema kwamba sasa hatuwezi kwenda mabadiliko mpaka tufanye uchaguzi. Uchaguzi gani? Hatujafika huko. Lakini la pili, Akilimali na wenzake wanaomba mapato matumizi. Kama nani? Kwanza klabu hii nikwambieni, huo ndio ukweli. Katibu mkuu na kamati ya utendaji inaendesha klabu hii katika mazingira magumu mno. Klabu hii tumeanza kusajili wachezaji kwa nguvu ya kamati ya utendaji na viongozi waliopo na baadhi ya wanachama wanaitakia mema klabu hii. Akilimali sisi tunahangaika kutafuta wachezaji, tunahangaika hapa. Tulimwona Akilimali anajitokeza kwenye sehemu ya kutengeneza mgogoro. Sisi tunajua na nyinyi mnajua kwamba kulikuwa na tabia ya kutengeneza mapato na matumizi na alikuwa na somo. Lakini ndugu zangu, mimi huwa sipendi, najisikia vibaya eti issue hapa mimi nikae na vimba bali nimzungumzie Akilimali. Akilimali ni nani? Hatuwezi kupoteza muda kumzungumzia Akilimali. Akilimali ni nani? Akilimali ni sehemu ya mwanachama wa Yanga. Kama ana hoja zake aje kwenye afuate utaratibu. Hapa kuna viongozi ambaye mwenyewe kashiriki wafanyia kampeni na wamechaguliwa na posho alipata. Sasa isifike mahala, ndugu wanahabari, kwanza niwaombe, kuna waandishi wa habari mna tabia, ndiyo sawa, ni kazi yenu, yaani kumtafuta kabisa Akilimali, yani akiongea mnajisikia raha kabisa, mnatuchonganisha. Kinachoonekana mzee Akilimali anataka kuturudisha mwaka 47. Na klabu ya Yanga sasa hivi tunataka kutengeneza msingi wa kujiendesha, kuachana na tabia tegemezi. Na kitu ambacho tumekubaliana kabisa ni lazima matawi ya Yanga yashiriki kuhakikisha kwamba uwanja wetu tunautengeneza, tunapata uwanja wa kisasa wa kufanyia mazoezi.
Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, hayo ndiyo ambayo tuliyazungumza. Niwaombe tufikishieni message hizi kwa wanayanga wote, lakini kubwa zaidi wajenge utulivu, tuwe wamoja, tukubaliane kwenda kwenye mabadiliko. Hatuwezi kwenda mbele bila klabu hii kuifanya, yani kwenda kisasa zaidi kwenye mabadiliko, vinginevyo tutarudi nyuma, tutarudi nyuma na iwezekani. Azam klabu ya jana ina kila kitu, klabu ya Yanga, klabu ya Simba, tunababaika kila siku, tunababaishwa. Ni kitu ambacho kwa kusema kweli na sisi ambao tumekusudia tunaona aibu. Kwa hiyo tusaidiane na wanahabari, tusaidieni, waambie wanachama wetu, viongozi wa serikali watusaidie klabu yetu twende kwenye mabadiliko bila kujali watu wachache ambao kazi yao kila siku ni kutengeneza migogoro katika klabu hii. Asanteni sana.